This is who I am, I'm different, and I've learnt to accept it fully.
E bwana, sote tunafahamu ya kuwa suala la kumiliki ndevu, suala la kuwa na ndevu ni suala ambalo amekabidhiwa mwanaume peke yake. Mamlaka hayo amepewa mwanaume tu ya kuwa na ndevu. Lakini leo nakuletea mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Harman Kaur, ambaye yeye amechukua tuzo mbalimbali na ni mwanadada ambaye anaongoza kwa kuwa na ndevu nyingi sana ulimwengu mzima, nikimaanisha dunia nzima. Yeye ndio mwanadada ambaye anaongoza kwa ndevu nyingi. Karibu.
Hi everyone, it's your girl Harnaam Kaur. I hope you are very, very well. I am super excited to be filming this video right here, right now, because I am looking for very, very, very diverse people.
Sasa mwanadada huyu yeye alizaliwa tarehe 29 Novemba mwaka 1990. Kwa ukipiga mahesabu haraka haraka mpaka sasa hivi atakuwa na miaka 31. Na anaeleza kwamba chanzo yeye alivyofikia miaka 11 alianza kuona dalili za tofauti kabisa mpaka kufikia miaka 15 basi kidevu chake kikawa kimesheheni ndevu za kutosha. Maisha yake yalikuwa ni ya mitihani mingi sana kupelekea mpaka kuenda kuikubali hali yake hiyo. Bwana, madaktari walijitahidi sana kuweza kumpa dawa kadha wa kadha kuweza kuzuia hizo homoni za kuleta ndevu, lakini ikashindikana. Bwana, kaishi kwa miaka kama 9 hivi katika hali ambayo ilikuwa ni ya huzuni, ya kujificha, lakini ikafikia hatua akaweza kuikubali hali yake. Na sasa hivi anafanya kazi ya umodo, motivation speaker, lakini pia life coach, lakini ni media star ambaye ni maarufu sana nchini India. Yeye alizaliwa nchini Uingereza katika kitongoji cha Western Wales. Ambaye bwana, kitu ambacho huyu dada alinukuliwa akisema katika moja ya interview alizofanya ni kwamba ameishi maisha mengi sana ya kujificha na kuweza kutafuta namna ya kuzuia hizo ndevu zake, lakini baada ya kuweza kukubali muonekano wake huo, amegundua kwamba ni zawadi Mwenyezi Mungu alompa yeye kuweza kuishi nayo duniani. Zawadi kivipi? Kwa sababu huyu dada kwa sasa hivi ni moja ya top models nchini India ambao anaingiza fedha nyingi sana kupitia matangazo ya makampuni mbalimbali. Umodo wake anaofanya kutokana na makampuni mengi ambayo yanahusiana na masuala ya urembo, hasa nywele, ndevu za wanaume pamoja na nywele za wanawake. Nywele za wanawake anazo, lakini na ndevu za wanaume anazifanya. Kampuni ya Parallel Investments Independence ambayo inahusika na majarida kadhaa nchini India imekuwa ikimtumia sana huyu dada na kumlipa fedha nyingi sana kutokana na muonekano wake huo, kwa sababu ni mwanadada anayefuatiliwa na mwenye ushawishi mkubwa sana nchini India. Hivyo anatumia ndevu hizo kama zawadi aliyopewa na Mwenyezi Mungu ya kuweza kuingiza kipato, na maisha yake yamebadilika kwa kiasi kikubwa sana. Na sasa hivi analisha familia yake. Ni mmoja wa wasichana ambao anaingiza mpunga mrefu sana katika bara la Hindi. Ukiachilia mbali yeye ni mwanadada ambaye mwenye ndevu nyingi sana na maisha yake ya kawaida yanaendelea kwa sababu yupo kwenye mahusiano na mwanaume, na mwanaume alishokuhojiwa akasema kwamba anafurahia sana hali hiyo ya mke wake na amemkubali jinsi alivyo na wana maisha ya furaha sana. Ama kweli dunia ina mambo. Bwana, sipatii picha ama mtu kama huyu, dada kama huyu mwenye ndevu za kutosha. Hebu niandikie hapo kwenye comment, light kama ingelikuwa ni wewe na mwanadada ni huyu hapa, ni mrembo lakini ana ndevu za kutosha kama hizo hapo. Niandikie chini kwenye comment, wewe ungepata nafasi labda ya kuweza kumshauri au kumuoa huyo dada, je, ungekubali au ungemshauri kipi? Niandikie chini kwenye comment na mimi nitapita nazo hapa moja kwa moja. Lakini pia utaratibu wetu ni ule ule, kama ni mgeni kwenye channel hii hapa Zaro Media, ni kubonyeza alama nyekundu chini ya video yako na subscribe, tukiwa alama kengele utabonyeza pia, utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kupata mada mbalimbali ambazo tutakuwa tukizipost hapa Zazo. Sababu tenda muda.